Hatimaye na sasa moja kwa moja ni katika hatua iliyokuwa bora zaidi. Hii ni ile hatua ya 31 Belada. Yes, Bashim Belada, sauti bora zaidi, sauti ya mtoto Mamushka, sauti ya The Viper, sauti ya MAPI DJ katika kampuni bora zaidi ya VEC Viper Empire Crew ambayo inakupa burudani kile kile. Endelea kunicheki kwa nambari yangu ya kibusiness ya 0713098636. Niambie umepokeaje picha Belada. Maoni yako ni bora sana kwa sababu inafanya picha tunazidi kuijazia jazia zaidi. Kile ambacho hutaki zungumza pia, kile ambacho unachopenda zungumza pia, ili tuendelee kuboresha zaidi, picha ikae mahala pake. Yes, kibabe zaidi.
Leyla.
Efendim?
Bak bu işin şakası yok artık. Kim bu adamlar söyle bana.
Alimwambia Leila, huu sio mzaa tena na wala sio masahara, naomba niambie wale ni wakina nani? Akamwambia sasa, tafadhali naomba usiniulize kuhusu hilo bwana.
Bunları.
Akamwambia Leila, wale watu karibia kukuua, unatambua hilo pia?
Seni farkında mısın? Kim bu adamlar?
Hebu niambie ni wakina nani na kwa nini wanakutafuta?
Ya. Korkma.
Hebu niambie, usiogope Leila. Tafadhali naomba niambie.
Sana bir şey yapamam.
Hawawezi kukufanya chochote utakapokuwa na mimi.
Hastane olduğunu.
Tayari tunajua kwamba yuko hospitali. Tunajua kwamba ni hospitali.
Sen de.
Sasa mjomba, endelea kujichanganya hapo.
Söyle bakayım bana.
Wacha mimi nimtafute.
Düzgün.
Timur anaamua kutafuta mwenyewe wakati ndugu yake hapa anaendelea kuhangaika kuuliza.
Söyle ben de onu...
Yurdavalı ama Timur Azam, mimi sikuamini wewe.
İnanmıyorum. Ya ben burada duramıyorum. Sen sürekli
Siwezi kusimama. Maumivu yangu ni makali sana.
beni sor.
Alafu anza kuniuliza maswali, tuanza kunihoji.
Ben hayatımda ilk defa kurşun yarası.
Tafadhali, sijai kupata jeraha la risasi, ni mara ya kwanza hii. Wakati wanazungumza, Timur pia anatafuta chumba kwa chumba. Anatafuta mtu ambaye alipigwa risasi ya mguu, mwanamke. Walikuwa mwanamke na mwanaume, na anakuelekea ndo huko huko. Sasa kwa bahati nzuri Leila alianza kumuona Timur na anamfahamu kwa sababu huwa anaenda kufanya kazi pale. Lakini Timur hakuzingatia kuja huku, alikuwa aendelea kwenda upande wa pili. Hii inampa opportunity ya Leila kutaka. Sasa Leila unafanya nini?
Ne yapıyorsun?
Leila, hebu subiri kwanza.
Heh.
Leyla ne yapıyorsun?
Unafanya nini Leila? Lakini Leila hataki kusikia kitu.
İzin verin.
Sasa nataka kwenda mara moja kwenda mali watu. Sasa ungemwita daktari haja kutoa hata nesi.
Hemşire?
Yok ben Azam sen mı?
Sasa sikiliza, hebu fanya kitu kimoja. Nitajishughulikia Azam. Nikuulize kitu au nikuombe kitu?
Karnım acıktı da sen bana aperatif bir şey.
Nataka kununulia chakula kidogo niweze kula.
Tamam.
Sasa sawa, nitaenda kununulia.
Dur.
Sasa anamtoa Azam makusudi, anataka kwenda kujificha.
Olur mu?
Sasa umejeruhiwa, nitaenda tu mwenyewe.
Biliyorum işte.
Twende, twende, twende. Angalau nikutoe tu mpaka hapo nje kwenye koto. Wakati Timur kageukia upande wa pili, Leila pamoja na Azam wanatoka. Azam hana hilo wala lile. Azam mpaka sasa hajui kwamba wale watu ni wakina Kagdas Vale, yule ambaye aliyetaka kumpa kazi au anayesisitiza kumpa kazi ya kukamata wezi wake au aliyemteka, hajui mpaka sasa hivi. Lakini ndipo Timur alipoangalia vizuri akajua majeruhi wanatibiwa maeneo haya, na alijua kabisa lazima atakuwa, lakini amechelewa kwa sababu Leila tayari kashatoka. Leila tayari amekwisha toka. Sasa ni chumba kwa chumba. Hivi ni vyumba hivi, si vimeshakatwa tena mapazia hayo.
Pardon.
Akamwambia samani, je, walimleta dada yangu hapa, alikuwa amepata jeraha la mguu kapigwa risasi, yuko wapi?
Kız kardeşim.
Belki
Anasema alikuwa kwenye lala kwenye kitanda iko hapo.
Nerede?
köşeye
Kitanda kipi iko hapo? Labda atakuwa ameenda chooni. Choo kipi? Akaelekezwa choo cha wanawake. Na kweli Leila kaja kujificha huku, kaingia malewato msalani, amekuja kujificha. Sio kweli kwamba na lengo la kujisasa. Mungu wangu, Mungu naomba unisaidie katika hili. Mungu naomba uniokoe katika hili tafadhali, na kuomba sana. Aliingia moja kati ya choo na akaamua kujifungia humo, akiamini kwamba huko anaweza akawa angalau akawa na usalama kidogo kuliko kule. Lakini Timur hakuishia hapo. Timur aliendelea kutafuta mpaka kwenye vyoo vya wanawake, hakujali. Nimekwambia kwamba akili za Yurdavali bado hajaponaga, Bado yuko vile vile. Sasa hiki ni choo cha wanawake, anataka kuingia tu akatoka mdada wa kwanza. Ni mdada sijui ni mbibi. Sasa Mungu wangu.
Yürü kardeşim yürü.
Hebu toka. Sasa akaja askari akaja kumwona, unajua vizuri mimi.
Biliyor musunuz?
Unajua mimi ni nani?
Hastaneyi başınıza yıkarım sizin.
Tazama.
Bir de
Nitaalibu, sikiliza, unanitisha polisi?
Verme.
Niache, niache. Sasa analingia cheo cha bosi wake.
Tehdit. Ben sadece hastamı sor.
Anasema ni mgonjwa wangu, nimeuliza.
Yalan mı kardeşim?
Eti nimekufosi?
Hastamı sormadım mı?
Nimeuliza mgonjwa wangu yuko wapi? Kuuliza mgonjwa ni shida pia.
Susuyor gördün.
Angalia. Kama unaona ni shida.
Tehdit. Yok.
Shida yako ni nini? Sasa anataka kutoka, anakuta yule mtu kamfuata mpaka chooni. Akarudi tena.
Anasubiria hapa Timur. Mtu atakayetoka hapa mdake. Sasa nasikilizia chooni kuna mtu kweli? Mbona kama kuko kimya sana?
Ses de yok.
Sasa mbona hakuna sauti hata kama mtu anajisaidia hivi?
Ne yapsa ses.
Asisikia hata ile chururu chururu mchuruziko wote ule. Au itakuwa Leila ilibidi akimbie. Akaenda kujificha katika choo kingine. Hii kwenye korido ya kuingilia chooni, hapo kuna vyumba. Sasa Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba unisaidie. Sasa alichoamua ni kitu kimoja. Kuwatumia message ndugu zake. Alianza kwanza na brother yake.
Ablamdan mesaj var.
Dada akanitumia message. Sasa nasoma ile message. Message inasemaje?
Taşın adamlara.
Message inasema kwamba watu wa Cactus wako hospitalini, kuweni makini.
Söylesene oğlum.
Amesemaje?
Yok yok.
Anasema hakuna, hajasema kitu. Amesema tu kwamba yuko sawa.
Etmeyin diyor.
Sasa hataki kuzungumza hii message wasije wakasikia wazazi wa Azam.
Ne?
Nini? Dogo mtu aliposoma naye akapaniki.
Ne oldu şimdi?
Kuna nini? Mbona mna paniki? Shida nini? Hamna.
Yok bir şey baba.
Kisukari tu, ile sukari yangu imeshuka.
Benim biraz ondan. Bu yaşta ne?
Sukari, mtoto mdogo na kisukari. Nani kasema na kisukari?
Ne alaka? Hem demedim dedim.
Nimesema sukari yangu imeshuka, sasa kwamba na kisukari. Sukari inaweza kashuka hata kama sio kama mtu na kisukari. Akatumiwa na mama. Mama naye akashtuka. Sasa anashangaa familia gani? Mbona kila mmoja akipata message anashtuka? Kuna nini kinachoendelea hapo?
Korkutma beni.
Nini? Kuna shida gani? Anasema angalia.
Eyvah eyvah.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Baba anashtuka pia. Hii inazidi kuwatilisha mashaka zaidi familia ya Azam, hususan mwanamama Sharaf. Timur anaendelea kutafuta kwenye vyoo vyote vya wanawake, leo potelea mbali mpaka mkamate huyo mtu.
Çıkmıyor.
Anasema hakuna yote anayetoka chooni. Niingie nini huko huko? Mara kuna mtu alitoka, akajua ndo huyo. Akamwambia wewe, samahani, unasemaje?
Pardon?
Bacağınıza bakabilir miyim?
Je, unaweza kupanua miguu kidogo niangalie? Unasemaje wewe? Mshenzi kabisa wewe.
Yok.
Na yani si hujamila, yani upanue miguu niangalie kama mguu wako umepigwa na risasi, nataka niangalie, hebu panua kidogo.
Kadın
Wewe mjinga wewe. Jamani, mdhalilishaji huyu. Wewe ni mbakaji nini?
Kılıfını da bulmuş.
Hebu toka hapa. Sasa nashindwa kuongea vizuri. Sasa mimi nataka kumwambia apanue niangalie kama kapigwa risasi.
Vurulsaydı sağlam.
Anakuaje tena huyu? Akashangaa, unaona nini? Hamna. Amenielewa vibaya tu. Ikabidi azuge. Bado hataki kuondoka, yuko pale pale.
İyi misin?
Akaulizwa uko sawa kweli?
Tuvaletteyim.
Akaambia niko chooni, mtu wa Cactus yuko mlangoni na hataki kutoka. Sijui natoka namna gani. Gari ya Mr. Typhul inawafikisha hospitalini familia ya Azam pamoja na ya kwao. Sasa wanashukaje? Unapoangalia mbele unamwona mmoja kati ya mtu wa Cactus anatolewa na polisi.
Eyvah.
Mungu wangu. Mungu wangu.
Arabayı burada ağacın önünde tutmazlar. Sen al otopark.
Hii gari nataka nikapaki kule mbele, nyingine shuka sasa sikiliza. Wacha nikamshughulikia. Sasa acha.
Siz inin.
Unataka kufanya jamani, shukeni ni mara moja naenda kupaki gari kule. Akasema tushuke tushuke. Ilibidi washuke familia ya Azam. Wale wanapita kule.
Siz de inin.
Sikiliza.
Şüphelenmesinler.
Ninyi shukeni pia, sio kutilia mashaka, shukeni. Nendeni pia. Sasa mama ataka aende akamzimishe yule mtu.
Hipnoz yap.
Watu wanataka kufanya nini?
Sakın.
Hauwezi ukamzimisha yule mtu.
Git gel.
Sasa nifanye hivyo, wewe unataka kaendeshe gari. Sasa sikiliza.
Narin kafana göre iş yap.
Ukifanya hivyo utajulikana.
Gece
Kumbuka mtu wa mwisho wa Cactus ulimzimisha.
hipnoz et.
Na hapa kuna kamera kila sehemu.
Burada adamlar.
Ukifanya hivyo utajulikana kila kitu.
Hastane.
Acha mambo yako hayo.
Kamera dolu.
Kuna kamera kila sehemu hapa.
Kın.
Lakini mama alishuka. Anataka amzimishe mbele za watu kweli. Mama kumbuka na iko kipaji, ana hiyo ability.
Acayip insanlar.
Asema mbona familia ya ajabu sana.
Bırak şimdi o.
Anasikiliza, hebu ache.
Azam nerede bize?
Sisi tukamwangalia Azam kama yuko salama ndani.
Yürü yürü yürü.
Twende. Baba aliwachukua familia yake yote wakaingia ndani. Basi huyu mtu wa Cactus pia aliweza kuondoka na familia inapata wasaa kuweza kuingia ndani.
Çabuk.
Twende tukamtafuta, kila mmoja aingie ndani kwa ajili ya kwenda kumtafuta dada yenu, sawa? Wanaingia ndani ya hospital. Wanajua yuko wapi. Timur anaendelea kuvizia chooni kwa wanawake hapa. Yule mfanya usafi kaondoka tayari. Yule mfanya usafi kaondoka.
Yok çıkmadı. Dalıyor.
Sasa mimi nazama humo humo, nazama huko huko. Si akaingia kwenye choo cha wanawake bwana. Sasa anaanza kufungua mlango mmoja baada ya mwingine mpaka ajue huyo aliyepigwa risasi ni nani. Kaambiwa yuko chooni.
Mlango wa kwanza kagonga, uko wazi. Akajua kwamba huku hakuna mtu. Bas, akaenda katika mlango wa pili wa choo. Anagonga kisha anausukuma huo mlango. Mlango unafunguka pia. Leila anazidi kutetemeka vibaya mno. Humu hakuna mtu. Timur anazidi kutimiza wajibu wake kama mfanyakazi wa Cactus Valley. Anakwenda choo kinachofuata pia. Gonga mlango na anasukumiza pia. Humu kama umegoma hivi. Ikabidi achungulie kwa chini. Akaona miguu. Akaiona miguu. Akajua la, humu kuna mtu. Huyu ndo yeye mwenyewe.
Evet, burada olduğunu biliyorum.
Oya, najua kwamba uko humu ndani.
Saklanacak.
Fungua mlango mwenyewe kabla sijavunja.
Çık.
Na kungoja nje, fanya haraka. Toka nje. Sasa anatikisa ule mlango. Njoo nje nimekwambia.
Ya çık dışarı.
Nimekwambia toka nje.
Kapıyı kırdırma bana, kapıyı kırdırma. Çık.
Toka nje. Usibane humu. Fanya haraka.
Kırdırma bana buraya. Çık dışarıya bak.
Hii ilizidi kumwogopesha zaidi, ilimwogopesha kweli kweli, ilimwogopesha kinoma noma Leila. Bwana, ila nakamilisha hatua bora zaidi. Moja kwa moja tunafuata kuweza kujua yapi ambayo anaenda kujili zaidi. Mambo nazidi kuwa ni ya moto kweli kweli na yana taradi vyema kinoma noma. Shukran na karibu sana.
थाम के उंगली चलना सिखाया।